King, mambo vipi?
Safi, mambo poa.
Freshi. Sijamaliza hata kuongea, Lamata amesawazisha bwana.
Ah, jamani. Ona kuna watu wote wasikie au utakaje ndugu yangu?
Mimi swali langu ni kwamba nimepita pale kwa vijana wangu wa Crown, wengi wanataka sare huu mchezo. Wewe unataka nini?
Basi kama vijana wetu wakiwa wanataka sare, sisi tunataka sare. Wewe unataka sare, mimi nataka sare.
Na sare unaiona hapa.
Ah, shughuli naiona lakini Lamata kama wamepania sana. Kiukweli mimi naombea tu sare iwepo.
Kipi hasa kimekushangaza kwa King Lion? Mchezo wao wa mwisho wamechezea gongo 5, lakini leo wameonyesha mchezo mzuri sana dhidi ya wapinzani ambao sisi walitushinda kidogo.
Nadhani wamejifunza kutokana na makosa waliyofanya last time. Ndio maana unakuta leo kidogo kama umejikaza kidogo, umebadilika. Vivyo hivyo tutakavyofanya sisi pia, kwa sababu tulivyokuwa tunategemea tofauti na tulivyokutana nacho.
Ndio. Ni kweli.
Yeah.
Hatima yetu watu wanasema ni kesho, King. Ikitokea tumepoteza mchezo, basi tutakuwa watazamaji hivi hivi kama wengine wanavyotazama.
Nilishasema bwana hapa kesho kufa na kupona kiukweli. Sikubali.
Tusikubali.
Tusikubali, kesho ni kufa na kupona. That's it.
Kwa lipi la kuambia mashabiki zetu? Maana kuna mashabiki nimewasikia wanajipanga kuhamia Kings Music.
Waje kwa wingi jamani, wasitutese, wasitutenge.
Ndio.
Waje kwa wingi. Sisi tunawahitaji wao. Na hii shughuli ya mama kiukweli tunaiwakilisha inavyotakiwa, kwa sababu kila mtu ana furaha. Kama unavyoona watu wanaenjoy na angalia burudani. Na kesho tunakuja kupa burudani.
Yes, umegusia swala la mama Samia Celebrities.
Mabadiliko yapo kesho.
Kuna wadau wanasema kwamba kwa nini usingeongeza timu? Maana watu wanatamani wengi sana kushiriki haya mashindano.
Huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo tu la watu. Mimi nilifanya kama kwa uwezo wangu kwa kusema kwamba nawaheshimisha watu wenye kutaka kutangaza biashara zao vile vile, lakini kukutana sisi maceleb inapendeza tukikutana kwa pamoja tukafurahia, kwa sababu vitu vinavyofanya mama ni vikubwa. Hii tunafanya kama asante, umeelewa? Tunafanya kama tunalipa deni, umeelewa? So la msingi wazingatie mwakani kitakachofanyika ni kikubwa, maandalizi yatakuwa mapema na tutaanza kupokea timu mapema kabisa kabla hata ya mwezi.
Kesho tunaleta timu au na sisi tunagomea? Tunaishia nje ya geti.
Wewe usiingie kwenye kesi. Kesho sisi tunaleta timu.
Nyinyi mligoma.
Hatuchezi na wowote.
Mnyama kagoma.
Hatuchezi na wowote.
King, hivi zile taarifa za mnyama kutokubali kucheza ule mchezo baada ya
Wakina Kibabage wapo wananisikia hapo.
nitamuuliza Kibabage, vipi wewe umemwogopa Yanga?
Tutacheza tukiamua, tutacheza nao.
Kibabage, umemsikia King?
Wamejibia begi. Wamejibia begi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.